Maombi ya hekima dhidi ya ugonjwa na maradhi. Nilikwambia hekima ni mawazo ya Mungu juu ya jambo fulani. Sisi wanadamu kazi yetu kubwa ni kupata taarifa ya nini mawazo ya Mungu juu ya lile jambo. Kwa hiyo tunafanya tupate hekima. Ukisema ana hekima maisha, maana yake kwamba amejua mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu juu ya jambo fulani. Anasema au wanitafutao kwa nini? Kwa bidii watafanya nini?
Tamwona.
Wataniona. Kwa umekuja jioni leo unatafuta hekima, Mungu ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla tujaingia katika tafakari na kusoma, naomba tuinamishe vichwa tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Ni mkono wako wenye nguvu na wa baraka umetuinua kutoka majumbani, umetuleta katika ibada hii ya maombi saa hii. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, tunashukuru kwa ajili ya uzima, tunashukuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tunashukuru kwa ajili ya damu ya Yesu. Asante kwa kibali cha kuweza kutukusanyika katika nyumba yako, kuja kukuabudu Mungu wetu, kutukuza na kuheshimu wewe. Tunaomba basi ukaibariki ibada hii Bwana, ukaifanye kuwa ni heri, ukabariki kusimama kwetu na kukaa kwetu, ukabariki neno ambalo Bwana litaenda kusomwa, ukafungue nati za masikio yetu ili tukapokee kile ambacho Mungu umekikusudia na una mpango juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu katika ibada hii. Inuka Bwana, nena katikati yetu. Wewe ndiye mwalimu mkuu wa huduma hii. Naomba utusaidie tukapate kufahamu siri za ufalme katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Basi jioni leo tutaangalia kitabu cha Mithali ambacho ndicho kitakachokuwa na tuongoza, na leo tunaenda siku ya 10 ya maombi, tunaenda katika Mithali sura ya 10. Na ninatamani nielezee kila verse. Hii tofauti kidogo na kule nyuma. Kule nyuma kulikuwa na mithali zote kuanzia 1 mpaka 9 tuliyosoma tangu tumeanza maombi. Tumeruka tu moja ya saba. Ya saba tutaifanya mwishoni kwa sababu tumefanya 31 kutokana na mwongozo wa maombi. 31 ilikuwa inahusu ndoa. Kwa hiyo ya saba tutakuja kuifanya baadaye. Ni moja tumeruka ya saba. Lakini sasa hivi tunaendelea na mithali zote na mpaka siku ya 31 tutakuwa tumemaliza mithali zote na tutajua baadaye mwongozo wa Roho Mtakatifu nini tunaenda kujifunza. Lakini ninaamini kwa yule ambaye amehudhuria toka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na leo tuko mahali hapa, anapokea hekima ya tofauti, hata kuwa vile alivyokuwa mwanzo. Hekima yake na mawazo yake yatakuwa tofauti sana juu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoanza Mithali ya 10 tunakutana na tofauti kidogo.
Amen.
Kila mithali, kila mstari una maana moja moja. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kila mstari na kujaribu kutafakari pamoja mpaka tumalize na kisha tuingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mithali sura ya 10. Anasema Mithali ya Suleiman. Katika nyingine zote ilikuwa iandiki Mithali ya Suleiman, iliandika mwanzo tu pale. Kwa hiyo ni Mithali ya Suleiman. Lakini naomba utambue kila neno la Bwana limetiwa pumzi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya na kwa kuelekeza. Anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Mwana mwenye hekima. Bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Unajua unaweza kuzaa mtoto, lakini litoto likawa la hovyo. Na Biblia haiongei juu ya mwana, ameongea juu ya mwana. Ina maana inaweza kuwa kike au akawa kiume.
Mume.
Mtoto ambaye ni mpumbavu, umemlea miezi 9 kwenye maziwa, alafu anakuja kuanza kuishi duniani anakataa shule. Mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umemlea vizuri toka mwanzo, anafika duniani anaanza kuvuta bangi. Mpumbavu. Umemlea vizuri toka mwanzo, anafika duniani anaanza kufanya ujambazi mpaka anauawa. Ni mtoto nini?
Pumbavu.
Sasa hauwezi kuchagua mtoto wako awaje. Ila unachokifanya unamkabidhi Bwana njia zako, Mungu atazifanya nini? Atazithibitisha. Lakini la pili unatakiwa kulifanya ni kumwelekeza mtoto katika njia ya nani? Ya Bwana. Sasa hapa ametaja watu wawili. Kwa baba, sikiza kwa makini. Anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Anasema bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwa nini hajasema mzigo kwa babaye? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilitegemewa katika hali ya kawaida ukipata mtoto ambaye ana hekima atakusaidia kama mama. Katika hali ya kawaida mwanaume amekuwa ni mtu ambaye amekuwa tayari ni msaada mkubwa.
Lakini ukipata mtoto ambaye ni mpumbavu ni hasara kubwa kwa mamaye. Chukulia mfano kati ya Bwana Yesu na Yuda Iskariot. Yuda Iskariot mama yake alisikitika kwa sababu alimuuza Yesu kwa vipande 30 na akapotea kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Lakini Bwana Yesu alikuja kuleta ukombozi ambao umeacha historia mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mahala injili inapohubiriwa, habari za Bikira Mariamu zinaelezewa kiunaga ubaga. Tunachotofautiana na Wakatoliki ni kwamba tu sisi hatujaenda katika nafasi ya kusema kwamba ndio mama wa Mungu, lakini kwamba Bikira Mariamu alikubali wito ule na akapata mtoto wa kiume, mtoto mwenye nguvu, ni baraka kubwa kwa mzazi. Lakini ukipata mtoto ambaye anasikitisha, kuna wakati ndugu yangu mmoja, watoto wake wakubwa kidogo, mtoto anarudi saa 9 usiku na amekuwa mkubwa, akajaribu kuanza kupambana naye, akampiga baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaamua kumpiga ngumi baba yake mpaka akamuumiza, kwa sababu anasema usinisumbue. Mwingine mtoto mmoja mdogo amelelewa na mama yake na baba yake vizuri, alikuwa mtoto yatima. Alipofika kidato cha 4 akaanza kupenda miziki, anacheza kwenye miziki ya watu waimbaji wakubwa wa Tanzania, mnawajua. Unajua, ukiangalia mziki unaumbwa pale kwenye redio au kwenye TV, ukiona mtoto mwingine anakatika viuno, hayuko nusu uchi, haiumizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini akiwa ni mtoto wako, unaona anachofanyiwa pale kwenye mikanda ya miziki ya dunia hii, anatikisika viuno, anajipotezea muda, anadanganyika, anakuwa malaya, anaanza kuvuta mapombe, moyo unauma. Maumivu ni makali kwa mzazi. Ndio maana mtoto akiwa toka tumboni unatakiwa anze kumwombea. Mtoto akishazaliwa unatakiwa usiku unaamka kama baba, unawashika watoto kwenye utosi, unawaachilia baraka. Mtoto wako kila baada ya muda fulani achilia baraka za Mungu juu ya maisha yake, kwa sababu wewe ni mtumishi na Mungu amekupa neema ya kuwa na uzima, amekupa neema na afya. Ni muhimu kupata baraka. Ndio maana hata ukiwa ni mtoto huko katika ibada hii, kuna wakati hata baba kama ni mlevi, hata kama ni mtu wa ovyo, kuna siku unamfuata unampelekea zawadi, mwambie baba, nitamkie baraka kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hajasema kwamba umheshimu baba ya mama akiwa hanywi pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hajasema umheshimu baba na mama akiwa wavuti bangi. Amesema waheshimu baba yako na mama yako upate nini? Heri. Na maisha yako yawe nini? Marefu. Kwa haijalishi baba ni wa aina gani, muombe akubariki. Akikubariki utapata heri katika dunia, lakini pia maisha ya siku zako yatakuwa na baraka. Lakini ukiwa na mtoto mpumbavu, mtoto mpumbavu ni mtoto ambaye asikilizi, mtoto ambaye hataki kuelewa, ameshaamua kupotea katika njia ya upotovu. Unaambia huko kuna moto huko, aelewi, ndio kwanza ananyosha miguu kutembea huko. Kwa hiyo ndio mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Hazina za uovu, hazina za uovu maana yake nini? Hazina za uovu ni hela mfano imepatikana kwa njia ya rushwa, hela imepatikana kwa njia ambayo sio sahihi. Au wakati mwingine hazina za uovu ni hela ambayo imepatikana kwa kuua mtu. Anasema kwamba hazina za uovu hazifaidii kitu, bali haki huokoa na mauti. Maana yake nini? Bora umtegemee Mungu ukaishi maisha ya kumheshimu na kumtii Mungu kuliko ukategemea kutumia njia ambazo ni za sio za kawaida ukapata ndio hiyo mali, lakini mali inapotea. Juzi mnajua tumezika tajiri mmoja mkubwa katika nchi, lakini mali zote, mabasi aliyokuwa nayo, magari mazuri yako wapi? Yanapotea. Matumaini ya wasio haki ukatiliwa mbali, lakini matumaini ya mwenye haki Mungu atayatimiza. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 3 anasema Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Anasema bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Huu mstari umefanana nasema kwamba nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijamwona nani mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kuomba amba barabarani. Kitabu cha Zaburi 37. Kuna nguvu katika kumtumikia Mungu. Kuja kwako kanisani wakati wa jioni, kuna neema itatokea. Nilikuwa naongea na mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Ipiana leo, akaniambia alikuwa anavuka barabara, ameacha gari yake upande mwingine, ameenda kwenye ubalozi kuchukua passport yake. Anapotaka kuvuka tu, kuna gari ikatoka huko ikamfyeka, akaangukia kichwa, lakini hakuna hata mfupa wake mmoja uliovunjika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu ya maombi ambayo unaweza kuwa unayafanya leo yanafanyika akiba wakati wa shida yako. Mkono wa Bwana hauhitaji kuomba wakati huo, yale maombi uliyofanya sasa yatakusaidia kutoka. Anasema Mungu hatamwacha mwenye haki aangamie, lakini wale watenda maovu wataangamia upesi. Mstari wa 4 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kuna watu wawili, tajiri na maskini. Sasa ndio maana nikwambia siku zote kuna watu hawanielewi nikiwaambia utajiri au maskini ni uchaguzi, hauzaliwi nao. Unaweza kuamua kuwa tajiri na unaweza kuamua kuwa maskini ukibadilisha mtazamo wako wa kufikiri. Mungu hajaumba tajiri na maskini. Mungu ameumba mrefu na mfupi sawa. Mungu ameumba mweupe na mweusi sawa. Lakini Mungu hajaumba tajiri na maskini, ila wote wanatokana na Mungu. Maana yangu ni kwamba uamuzi wa kuwa tajiri au kuwa maskini ni wewe. Anasema kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Unajua maana yake nini? Hajasema mtu ambaye hafanyi kazi. Hajasema kwamba ni mtu ambaye hafanyi chochote, ni mtu anafanya kazi, ila ukimpa kazi yoyote jua anaharibu. Mwambie nijengee nyumba hapo, atajenga kituko. Kwa baada ya muda sio mrefu ataanza kuchukiwa na watu. Watu watamchukia, atasema watu mimi wakiniona wanisaidii. Kumbe ni kwa sababu wakimpa makazi, wakimpa majukumu, anafanya kituko. Kuna fundi mmoja wa magari aliniambia, mchungaji, mchungaji, kuna yule mwenzangu pale ananionyesha mkono, nikiwa natengeneza gari yangu. Yule bwana naona ameenda kwa wataalamu. Yaani magari yanakuja, si wote tumekosa kazi, lakini kwake kila siku anakuja. Baada ya siku tatu, yani nimeenda kufanya marekebisho ya gari mara tatu, nikagundua kwa nini watu wanamkimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi wala sikupepesa macho, nikamkimbia, nikaenda kwa yule alikuwa ananiambia ameenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu yeye kazi yake anaifanya kwa upumbavu na kwa ujinga. Unampa kazi afanye, anaifanya kizembezembe, kilegevu legevu. Hakuna mtu anapenda mtu afanyie kazi nusu na robo. Ukimwambia nenda kasome, akiona watu anasoma, asipoona watu afanye nini? Asome. Akiona kuna mtihani anasoma, akiona hakuna mtihani afanye nini? Mtu anafanya kwa ulegevu, yani mtu mzembe mzembe, ajui kwamba labda kama unasoma form 1 mpaka form 6 una miaka 6 ambao baada ya pale inafanyia maisha yako ya vingine. Anacheza. Kama ukitaka kunielewa, wale wanaenda chuoni, kuna watu ambao kazi yao ni uzembe uzembe wakati mitihani haijakaribia. Wakati mitihani imekaribia ndio anahangaika mpaka inabidi aibie andike majibu kwenye mapaja kwa sababu ya uzembe katika kufanya kazi. Kwa hata ukienda kwenye kazi yoyote, ukimpa kazi yoyote, hata kuja kufanya kitu kizuri. Yeye kazi yake ni nini? Mzembe. Kwa hata umwambie leo pika chai, ataiharibu tu. Hata mwambie leo nenda kafagie, atachafua tu. Hata umwambie ni mtu mzembe, hamna kitu anachokifanya serious katika kichwa chake. Vitu vyote anachukulia kirahisi rahisi tu. Hayuko serious na chochote. Hata akienda kuolewa, atacheza tu muziki siku ya ndoa, akienda nyumbani anakaa nyumbani anajifanya kama naye amekuwa bosi. Anakuja kwa mchungaji, mchungaji, naona ndoa yangu nimerogwa. Umerogwa, umejiroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi ukipewa jambo lolote kwenye mkono wako chini ya jua, lifanye kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri kuliko mtu yote duniani. Fanya kwa namna ambayo watu watamshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya wewe unavyofanya, sio ufanye katika namna ya uvivu. Anasema atendaye kwa mkono wa ulegevu huwa maskini. Sio afanyi, anatenda. Sio afanyi kazi, anafanya, lakini anafanya kwa ulegevu. Lakini anasema bali mkono wake uliye na bidii. Hii kazi nimetakiwa nitafishe mfano kioo kama hiki. Ataangalia kuanzia kila kona, atachukua kitambaa, ataosha na sabuni, atakisafisha, atakianika, atafukuta, atarudi tena baadaye imekauka, atafuta tena na ule uchafu. Mtu kama huyo, naomba nikwambie, atapata kibali kwa wakubwa, atapata kibali sio kwa watu maskini, atapata kibali cha utajiri. Anasema mstari wa 6, baraka umkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Mtu yote ambaye ni mjeuri hataki kusikiliza, anakuja kanisani lakini neno aliingia, alitaki kumbadilisha, ni mjeuri. Ah, hii bwana, tumeshazoea, tumesikia sana ya mambo. Mwisho wa siku anasema Unaharibikiwa. Mstari wa 7 anasema kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Mstari wa 8, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Kumbe sifa mojawapo ya mtu mpumbavu, ukiona mtu anaongeongea sana, baba baba, kila kitu anakijua, huyo ni mpumbavu. Na anasema mtu akiwa mpumbavu ataanguka, lakini ambaye ana hekima anaongea, anachagua maneno ya kuongea, yuko na pause, sio mtu ambaye analipuka na kulopoka ropoka, anakusubiri. Nakumbuka mtu mmoja nilimpa lift kwenye gari yangu, tunakwenda tuko barabarani wote, mtu amekaa pembeni amesimama anasubiri basi, anaanza wale wanasubiri basi, wanasubiri basi, kwani wewe unadhani wanasubiri nini? Tunaenda mbele tena, gari inakimbia hii sasa, unataka itembee? Hivi saa hizi itakuwa ni asubuhi eh? Sasa unataka yani, wewe unataka yani, anataka tu aongee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ana mdomo wake unawasha tu, aongee tu, aongee. Nikachukua redio yangu nikaweka muziki tu sauti kubwa basi. Unaona jamaa, tutakosea. Tukaenda mbele tukamhubiri habari za Yesu, tukamaliza safari. Haleluya. Kwa jitahidi, ongea kwa pause. Sio kila kitu lazima useme. Kuna mambo unayangalia, unaendelea mbele, utatenda dhambi. Palipo na maneno mengi hapakosi nini? Dhambi. Mstari wa tisa, wa 10, wa 9, aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia atajulikana. Mstari wa 10, akonyezaye kwa jicho huleta masikitiko, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Konyeza kumbe nako unaleta masikitiko. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanawake wanajua kuna mtu akikonyeza ana maana ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio anayekonyeza huyo. Au ukikaa sehemu unakuta mtu anakwambia, unakuta mmekaa na mtu mnaongea, alafu unageuka nyuma anakukonyeza, huyu jamaa mpige kabisa mmalize. Ndio kukonyeza huko. Yaani uovu. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na mtu vizuri lakini unakonyeza kwamba ngoja nitamweza huku nyuma. Au mtu amekaa upande ule kule anakukonyeza wakati unaongea na mtu mwingine. Yaani anakuambia kwamba huyo bwana, huyo mshughulikie, mmalize. Ndio uovu huo. Lakini pia kuna kukonyeza kwa kawaida. Wale mabinti ambao wanakuwa kuwa, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi si mmesha kukonyezwa? Au nyinyi hamjawahi? Hamjui? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni uovu, ni dhambi. Anasema akonyezaye kwa jicho huleta masikitiko. Maana kwamba analeta hila, fitina. Anasema bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mstari wa 11, kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Mstari wa 12, kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Kusitiri makosa maana yake nini? Kutomsema mwingine vibaya, kuvumiliana. Mstari wa 12, hekima hupatikana mdomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo hufaa mguuni mwa aliye asiye na ufahamu. Lazima achapwe, lazima akemewe. Aliye na ufahamu utaona amenyoka mambo yake. Mstari wa 14 anasema watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni angamizo, ni uangamivu ulio karibu. Watu wenye akili atakuwa na Biblia. Mtu asiyekuwa na akili hata Biblia ni kazi kuipata. Watu wenye akili atakuwa na kitabu cha kusoma au kusikiliza. Mtu ambaye hana maarifa anaogopa hata kuchukua kitu cha kujifunza kila siku. Anasema mstari wa 13, mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Mali ya nani? Tajiri. Kumbe kutajiri ni mji wenye nguvu. Ngoja nikwambie, ukitaka kunielewa, wewe ugua leo tu, unaharisha, uende pale general, watakavyokupokea kama una hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ugua leo, unaenda pale, kwanza unakuja uchukuliwe nyumbani na ambulance, sio unachukuliwa na basi, unasubiri baskeli au pikipiki. Umaskini ni mbaya. Umaskini unaondoa ulinzi wa Mungu. Umaskini ni aibu, umaskini ni tabu. Naomba kila mtu achukie umaskini ili utoke pale. Usipouchukia, something you don't hate you can never come out of. Kitu ambacho kichukii huwezi kutoka nje ya kile kitu. Kwa chukia umaskini kama unavyochukia hizo wanapokuja mdomoni mwako. Amua kubadilika, kwa sababu anasema utajiri wa mtu ndio ulinzi wake.
Lakini umaskini, anasema maskini ataangamia na umaskini wake. Mstari wa 20 anasema, wa 19, naomba nianze 18. Anasema yeye afichaye chuki na midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Chuki, midomo ya uongo na kusingizia mambo huyajui. Leo nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anasema nimesikia kwamba fulani, nimesikia Simba na Yanga, nimesikia. Wewe umesikia, umeona? Nimesikia na mimi nimesikia. Ukishaanza watu wanaongea nimesikia, nimesikia, jua anataka kuvunja jambo hapo. Kuna mtu anamsengenya, kuna mtu anataka kumharibia. Mstari wa 23 wa 22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala achanganye huzuni nayo. Mungu ukimtumikia atakupa utajiri, atakuonyesha hazina iliyofichika. Hakuna huzuni katika utajiri wa Mungu. Hutakuwa na mtu anayekudai wala hujaua mtu. Umepata kwa namna ya kumtegemea Mungu, kwa wala huna shida, unaishi kwa amani na watu wote. Anasema mstari wa 24, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Kitu unachokiogopa sana lazima kitakujia. Ukiwa unaogopa sana magonjwa yatakupata. Ukiwa unaogopa sana majambazi watakujia. Ukiwa unaogopa sana nyoka, usikubali kuogopa kitu chochote. Mtegemee Mungu, mkabidhi Bwana njia zako, ili uwe mwenye haki ambaye ni majasiri kama simba. Mstari wa 25, kisulisuli kisha kupita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Anasema mstari wa 24, 26, kama siki menoni na moshi machoni, ndivyo alivyo mtu mvivu kwa wamtumao. Anasema kama siki menoni. Siki mnajua? Wangapi wameshakula maembe mabichi? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye meno anafanya nini ukila mengi? Yanakuwa manauma, amefanya nini? Kitu ndio inaitwa siki hiyo. Kwa anasema ukimtuma mtu ambaye ni mpumbavu au mtu ambaye ni mvivu, nenda mjini bwana, kaniletee mchele, atakuletea chenga. Kaninunulie vocha, ataangusha vocha njiani. Nenda kaongea na mtu fulani kitu fulani, ataongea kwake, ataongeza na chumvi na pilipili. Kwa mtu ambaye ni mpumbavu usimtume jambo, kwa sababu atakuharibia. Mstari wa 28 wa 27 anasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao sio haki itapunguza. Umekuja leo kanisani, umekuja kumcha Bwana. Naomba nikwambie, ukiendelea na spidi ya kumtafuta Bwana, siku zitaongezeka. Na naomba nikwambie, Biblia inaweka wazi, siku ni njema kama zikiongezeka. Paulo anasema nikiishi ni Kristo, kufa ni faida. Bora uishi kwa sababu ni Kristo. Mstari wa 28 anasema matumaini ya wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Matumaini yako lazima yatatimia. Ndio maana kama siku zote tunakusisitiza usiache kuota ndoto. Ota ndoto kubwa ya mambo makubwa. Sasa nimeanza kuota ndoto moja, nitakwambia siku moja nikishakuwa nimekamilisha. Kubwa sana. Yaani kubwa mpaka mwenyewe unaogopa. Na kama huwezi kuota ndoto ambayo mpaka mwenyewe unaogopa, utaanza kumwomba Mungu kwa ajili ya hiyo, huwezi kwenda mbali. Waza mambo makubwa, atachukua muda wa kumtafuta Mungu kwa ajili ya hilo jambo, ili umuone Mungu mkubwa akifanya mambo yake. Sikiliza, anasema kwamba yale matumaini ya wenye haki, anasema hayo kamwe yatakuwa furaha, lakini matumaini ya wasio haki itakuwa ni kupotea. Mstari wa 29, njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali uharibifu kwao watendao maovu. Mstari wa 30, mwenye haki hataondolewa milele. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kumwondoa mtu ambaye anamjua Mungu wake. Anasema bali wasio wake hawatakaa katika nchi. Anasema kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi ukatiliwa mbali. Na mwisho anasema midomo ya mwenye haki huyajua yatakayokubaliwa. Kwa hiyo yuko makini, ajue litakubaliwa ili litakataliwa. Bali kinywa cha wasio unena ukaidi. Ni bora ukachagua kuwa mwenye haki badala ya kuwa mkaidi. Mungu atusaidie. Tusimame. Sema, Baba yangu na Mungu wangu,